Mambo ya muhimu sana katika maisha yako, kwamba ukimwamini Mungu bila shaka utashinda. Tunaona hapa habari za wana wa Israeli wakati wanasafiri kuelekea katika nchi ya Kanaan, wakiongozwa na mtu aliyochaguliwa na Mungu anaitwa Musa. Katika safari yao wamekaribia katika ile nchi ya Kanaan. Sasa wakaenda kuipeleleza ile nchi ili wajue ikoje, kwa kuwa Mungu aliwaambia ni nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali na matunda yake ni mema. Haleluya! Kwa hiyo kachagua wapelelezi, wakaenda wakaingia katika ngome. Napenda wapelelezi sana, kwa sababu wapelelezi wakati mwingine kama wanafanya kazi yao pamoja na Mungu wataokoa mambo mengi sana. Haleluya! Unapoona wapelelezi, labda polisi, labda wapi, idara fulani, nataka nikwambie nini? Imeanza na Mungu mwenyewe katika Biblia. Hawa wapelelezi wakaingia katika nchi ile, wakafanya utafiti, wakachukua na matunda ili kuweza kuwaeleza wenzao ya kwamba kweli nchi ile ni njema na ni nzuri mno. Wakarudisha ripoti. Biblia inasema wakati waliporudisha ripoti, wakatokea wazofishaji ambao wakawazofisha wenzao, wakasema ile nchi kweli ni nzuri, lakini wenyeji wa nchi ile ni majitu, wana nguvu kuliko sisi. Sisi tunaonekana kama mapanzi. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na Mungu katika maisha yako, hata kama mfupi kama mimi, ninaamini bila shaka nitashinda. Haleluya! Wale wapelelezi walipoona wenzao waliokwenda pamoja nao wanaodhoofisha, akainuka mmoja aliye jemedari, aliyekuwa mwaminifu, sio muoga, aliyekubali kumwamini Mungu ya kwamba Mungu alilosema ni sahihi, Mungu alilosema ni kweli, Mungu alilosema, Mungu hajipingi mwenyewe, maana Mungu si kigeugeu, hata ajidharau mwenyewe. Oh, akasimama Kalebu akawaambia wenzake kwamba jipeni moyo, jipeni moyo, tuwapanie watu wale, kwa kuwa Mungu ndiye aliyetutuma, bila shaka tutashinda. Haleluya! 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 Jioni leo najua una majaribu mengi. Jioni ya leo najua una shida nyingi. Jioni ya leo umefanya biashara haikubali. Jioni ya leo umefanya ofisini vyeo hupandi, hata kazi unafanya kwa bidii zote, lakini jioni ya leo nataka nikwambie, naamini Mungu na neno hili, bila shaka utashinda. Haleluya! Bila shaka utashinda ukimwamini Mungu. Nataka nikwambie, nimemwamini Mungu katika maisha yangu takribani miaka 40 sasa, na Mungu amesimama pamoja nami, na amesimama pamoja nami, amesimama pamoja na familia yangu. Watoto wangu karibuni wote wana madigrii, na mimi mwenyewe ndo kazi ni hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe.
Utashinda.
Amen.
Unapata shida kwa sababu hutaki kumwamini Mungu. Tukileta habari za Mungu, wewe unasema wanatafuta pesa. Pesa, kwa nini siende kwenye mgodi wa Mererani ili nipate pesa? Kwani siwezi kuchimba pesa?
Sema sema yote.
Kwa nini siende Ulyankulu kwenye dhahabu? Au kwa nini siende Geita kwenye dhahabu nikapate fedha? Nataka nikwambie, hatuje kwa sababu ya pesa yako. Wapo wahubiri ambao wanatafuta pesa yako, na wewe kwa sababu unapenda kudanganywa, na utadanganyika na utaliwa na utafilisika kwa sababu hutaki kumwamini Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nilikwambia jana, nikikuletea gunia 30 za uongo, ungemwaga fedha hapa nikatoka nazo matita. Lakini